ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Khamisan, jambo la tano, qultum anna shaytana aduwwun lakum wa wafaqtumuhu, mumesema nyinyi wanadamu, mumesema nyinyi viumbe vya Allah kwamba shaitani ni adui kwenu nyinyi, lakini mumekubaliana naye na mumempiga makamama na mumeweza kumkumbatia sheitani kama huyo. Mimi naunga maneno ya Ibrahim mtoto wa Adham kwa 100%. Leo mfano mwanadamu anapoteleza akanywa pombe, mwanadamu anapoteleza akazini au akafanya maasi yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukianza kumwelezea yale maasi ambayo kwamba aliyoyafanya, jambo la kwanza katika kujitetea nalo mwanadamu yule husema sheitani amenipitia. Jambo la kwanza analolisema mwanadamu huyo, sheitani amenipitia, naomba unisamehe, wala sitorudia tena kosa kama hili ndugu yangu, baada ya kumkosea ndugu yako katika imani. Haya ni mambo ambayo tunaishi nayo, yanaonyesha ya kwamba moja kwa moja yule sheitani ambaye tunayedai ni adui kwetu sisi ndiyo tumempa nafasi nambari moja ya kwamba tunapomkosea Allah au kumkosea kiumbe mwenzako, sheitani amenipitia, naomba unisamehe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fashaitanu huwa al-aduwu al-kashifu lilinsan, shaitani ndiye adui mbaya kwa huyu mwanadamu. Fala budda lilmuslimi, haina budi kwa huyu muislamu ayatadhakkara hadhihi aladawatu, aweze kuukumbuka huu uadui wa shaitan, wa an la yansa abada, na asiweze kusahau milele, anna shaitana, hakika ya huyu shaitan, tawaada wa aqsama biizzati llah, aliweza kuchukua ahadi na kuapa kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, ala idlali bani adama, ya kwamba atakwenda kumpoteza mwanadamu huyo. Sheitani ambaye tunayedai ametupitia tukaweza kuteleza kuyafanya hayo makosa, mwanadamu asiweze kumsahau sheitani, ya kwamba sheitani huyu ni adui mbaya kwake yeye, na ndiye adui ambaye aliyechukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba lazima ampoteze na kumuangamiza huyu mwanadamu. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake. Qala fabima aghawaitani, shaitani anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, amesema shaitan, fabima aghawaitani, kama ulivyonipoteza mimi Allah jalla fi ula, la aquudanna lahum, hakika nitawakalia viumbe vyako waja wako, sirataka almustaqima, nitawakalia kwenye njia iliyokuwa sawa, katika njia iliyonyoka. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, kisha nitawajia viumbe vyako hivyo mbele yao, wa min khalfihim, na nyumani kwao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hautowapata wengi wao wakiwa wanakushukuru Allah. Huyu ni sheitan ambaye alichukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba vyovyote itakavyokuwa, kiumbe chako ambacho umekileta duniani, lengo kiweze kukufanyia Allah ibada, kiumbe kile nitakijia mbele yake na nyumani kwake na kuliani na kushotoni kwake, lengo viumbe vile visiweze kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula. Ahadi ya sheitani imekamilika kulingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wengi leo tumepotezwa na sheitan. Angalia leo msikiti jinsi ulivyo. Ndani ya kijiji hichi kuna Waislamu wangapi? Waume na wakike na watoto na vijana. Lakini angalia ule msikiti wa Allah, watu jinsi walivyoukimbia. Ukiwatafuta Waislamu hawa, bila shaka utakwenda kuwapata bezi au maskani au wamekaa kwenye sehemu za starehe wakiwa wanamuasi Allah jalla fi ula, au wakiwa wanazungumza na wanafanya mambo ya kilimwengu, mambo ya kidunia. Wapenzi katika imani, hii ni Suratul A'raf aya nambari 16 mpaka 17. Wa min asalibihi tazyinul batil wal haram, na miongoni mwa njia za sheitan ambazo anazokwenda kumpotezea nazo mwanadamu katika dunia hii ni kumpambia ile batil na ile haram. Yani sheitan anampambia mwanadamu ili aweze kuiona nzuri batil na aweze kuiona nzuri ile ambayo ni haram. Wa hadha sabilu, na njia hii anayoitumia sheitan, huwa alladhi kana yastamiluhu liidlali nnas, ndiyo njia ambayo aliyokuwa akiitumia kwa jinsi ya kuwapoteza watu tangu enzi za umma zilizopita. Ndiyo njia Ibilisi na sheitan ambazo alizokuwa akizitumia juu ya kumpoteza huyu mwanadamu. Fayudhihiru albatila fi surati alhaq, anakwenda kuidhihirisha batil katika njia ya haq. Ile batili ambayo unatakiwa uijue ni batil, sheitani anakupambia na kukudhihirishia ya kwamba hii batil ndiyo haki. Wayudhihiru alhaqa fi surati albatil, na ile haki anakwenda kuidhihirisha katika njia ya batil. Hii ndiyo njia sheitani ambayo kwamba anayoitumia juu ya viumbe vya Allah. Wala yazalu bil insani, na wala hatoacha kumfatilia mwanadamu sheitan, hata yuhasina lahu alharama, mpaka akamfanyia uzuri ile haramu, mwanadamu aione haramu ndiyo nzuri kwake yeye. Wayuzayina lahu fi'lahu, na ili ampambie aweze kuifanya ile haramu mwanadamu huyo. Na kweli leo ukiangalia maneno haya ya maulama, ndiyo maneno ambayo yamethibiti ndani ya maisha yetu tunayoishi. Mwanadamu leo unapomwambia hii ni batili unayoifanya, haki ni hii, watakiwa uifuate, mwanadamu yule ana uwezo wa kukujibu majibu mabaya, maneno mabaya ya kukuudhi wewe na kumuudhi Allah jalla fi ula. Na ndiyo maisha ambayo tumeyachagua leo tunayoishi. Maisha haya ambayo tumechaguliwa na shaitan sio maisha aliyotuchagulia Allah jalla fi ula. Kwa uthibitisho wa Allah jalla fi ula, qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, na amewapambia wao shaitani yale waliokuwa wakiyafanya. Wapi? Duniani. Kwamba leo ukizini, sheitani amekupambia ndiyo jambo la halali kwako. Leo ukichukua riba na ukala, sheitani amekupambia ya kwamba hii ndiyo haki, kula riba. Katika ulimwengu huu nani asiyekula riba? Riba iko kila sehemu bwana, chukua, utatubia kwa Allah jalla fi ula. Yani ile batil sheitani anamuonyesha mwanadamu ndiyo haki anatakiwa aifanye. Ama ile haramu ambayo anatakiwa ione mwanadamu ni haramu, shaitani anampambia, anamwambia hapana, hii ni halali, wewe kula tu. Kaangalia Suratu Namli aya nambari 24. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, takhallasu min kaidi shaitan, jiwekeni mbali kutokamana na vitimbi vya shaitan, tuflihuna, mtaweza kufaulu mbele ya Allah jalla fi ula. Hilo lilikuwa ni jambo la tano ambalo kwamba Ibrahimu mtoto wa Adham aliweza kulitaja ya kwamba ni miongoni mwa yale mambo ambayo tunayoyafanya leo yanayosababisha hata tunapoinua mikono ikakaribia mbinguni, dua Allah hawezi kujibu dua zetu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله.
دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.